Assalamu alaikum. Leo nafanya shorba ya khudaar, alafu nitatumia hii pakti hii hapa inaitwa cream of mushroom soup. Hii ndio nitakayotumia, halafu nitaweka kitunguu, nitatumia kitunguu, nitatumia nyanya. Hii ni kusa. Hivi ni vile viboga vichanga. Halafu na pilipili hoho na thum. Hii ni maji. Hii hapa. Hii. Na hii hapa ni viungo vilivyochanganywa. Halafu hii ni pilipili nyeusi. Na chumvi hii nimeikoroga. Hii ndo hii. Nimeikoroga kwenye maji kama hivi. Hivi vyeusi mnavyoviona ni uyoga uliokaushwa, uliokauka. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Nimeandaa sufuria langu hapa. Nitaweka vitunguu kama hivyo. Nitaacha vivyo vyekundu kiasi ama vibadilike rangi ama vilainike pia, yote ni sawa. Hivyo kwa dakika kadhaa. Alafu kisha nitatia hivi, nitatia maji na kitunguu saumu hivi. Haya vipenzi, bado tunaendelea. Hapa nimeweka zile kusa ambao ni viboga vile vichanga, halafu nimeweka na nyanya, nimeweka na pilipili hoho. Kwa hiyo nimevichanganya kwa pamoja. Hapa nitaviacha mpaka vichemke, kila kitu kilainike, kiwe laini, kiwe kimeiva. Kisha ndo nitatia nini? Nitatia hii hapa. Hii soup. Hii cream nitatia. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Subiria mpaka itakapoiva, kila kitu kikiwa sawa, basi tutaendelea. Hapa kama mnavyoona ni baada ya kuweka hii, ili inakuwa nimechanganya kwenye maji. Hii. Kwa hiyo hapa nimebakiza nitaweka ndimu. Hii hapa ndimu. Halafu mwisho nitaweka hii hapa kizbara. Hivyo. Kwa hiyo kama mnavyoona shorba yangu au supu yangu iko tayari. Hiyo mnavyoiona iko tayari, ni nzuri, ina ladha pia. Hivyo bana, kitu kama hicho, kama mnaona hivyo. Kwa hiyo hapa mwisho nitaweka hii, nitaweka hii kiasi tu, sio nyingi, kama hivyo mnavyoona. Ni supu nzuri, jaribuni kupika, kuwatengenezea familia zenu. Yani hii ni ya khudaar, yani ni ya mboga mboga, haina mambo mengi, haina gharama. Ni kitunguu na pilipili boga, nyanya, thum, halafu na kusa. Kusa ni vile viboga vidogo vidogo. Umeona. Leo sina khudaar nyingi nyumbani, kwa hiyo lakini nimetengeneza kwa sababu na watoto wangu wamefunga. Kwa hiyo ndo nawaandalia sandwich na nawaandalia shorba, nawaandalia na sambusa. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo unaweza kutengeneza, yani si lazima kwenye Ramadhani tu, hata ukiwa hivi, yani muda wowote, siku yoyote, umeona, unaweza kutengeneza. Ni nzuri, ina ladha sana, yani hivyo.